So I want to say, as the bishop said, one of the important things we need to have is people who can tell us when our zip is down. And I want to tell the leaders who turn the churches into political platforms, your zip is down. It is not that we cannot bring people. We have the resources, but we respect God and the church. So we will not come here to bring, if I want votes, I know where to get them. So, and also my sister Aisha Jumwa, pray for your friend or friends, but I also want to tell you, Nakuru people have the capacity and the intelligence to make their choices. So we don't mind your prayers, but we will also not come to Malindi to tell you who to elect. So respect the people of Nakuru. Even if they are poor or dirty, they are not stupid. They know where they are going.
Kitu ambacho nataka nimalizie ni kwamba Biblia inatufunza katika kitabu cha Mathayo 7:7 kwamba ombeni, niteni, nitaitika, niombeni nami nitawapa, bisheni nitawafungulia. Basi kwa sababu hiyo mimi namuita Mungu wangu kwa ajili ya General Overseer elect, ampe hekima na maarifa ili akaweze kuliongoza kanisa katika misingi ya kimungu. Na namuita Mungu wangu, nabisha kwake kwa ajili ya naibu wa rais ili ampe uzima na afya, ikifika 2022 akaweze kutuongoza sisi wa Kenya kama rais wetu wa tano. Na kwa ajili hiyo nami namuita Mungu wangu mwenye uwezo, nabisha kwake kwa ajili ya dadangu Susan, kwa ajili ya ugavana wa Nakuru County. Mungu atuwezeshe sisi wote na mubarikiwe nyote.